Na wasanii wako ambao labda unatamani sana ufanye nao kazi au ulishawahi kufanya nao kazi ni akina nani hapa nyumbani?
Na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, nimefanya kidogo na wasanii wengi, lakini nilikuwa navutiwa sana kufanya kazi na Harmonize. Yeah, nimependa kufanya naye kazi sana kwa sababu unajua kuna pigo fulani ambazo nilikuwa nazikubali kutoka kwa Mwamba yani. Yaani Mwamba kwamba anaitia disc fulani hivi, hata mimi mwenyewe naamini ninazo. Yeah. Japokuwa kuna maneno yanazungumzika mitaani nini stories hapa na pale, lakini naamini kwamba inaweza kama mtu anazungumza tu kwa ajili ya kumchafulia mtu au vipi, lakini mimi ninavyoona, kwa sababu sio mara moja mara mbili nishaye kukutana naye pande fulani, namuona mtu ambaye mwenye habari zake sana, japokuwa ndio hivyo skendo zinafanya kwamba yani inaweza kwamba ikamfanya mtu kumtengeneza au kumharibia. Yeah, kwa sababu unajua sasa hivi kuna changamoto za kimziki, yani wasanii wenyewe, wasanii kwa wasanii, kuna mambo ambayo yanakuwa yanaendelea. Lakini mimi naamini kwamba ni mtu mmoja yupo peace na anafanya kazi zake nzuri, nasikiliza. Yeah, hivyo tuna enjoy.
Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji? Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vyema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, lakini pia kujulishwa matukio tofauti tofauti. Leo hii tupo na moja kati ya madancers ambao mimi naweza nikasema ni madensa bora kabisa. Nadhani wengi katika kipindi ambacho dancers wamekuwa na nafasi kubwa ni hiki, kwa sababu tumeona Chino akiwa na crew yake anabeba madogo na anakusanya nao, maisha yanaenda. Huyu ni moja kati ya dancers ambao binafsi navutiwa naye kwa sababu ya hekima aliyokuwa nayo, lakini pia namna ambavyo amekuwa akifanya kazi zake. Anaitwa nani na yuko wapi, kundi lake ni lipi? Pia tutapiga naye story. Ukiwa na maswali yoyote utaacha hapo chini. Lakini kikubwa kilichonivutia zaidi kukutana naye huyu jamaa ni story yake mpaka kuwa dancer. Ilikuwaje mpaka kaingia kwenye udensa na hiyo changamoto ambazo anakutana nazo, ndoto zake ni zipi? So stay tuned, stick around, nitakuwa na jamaa hapa mwanzo mpaka mwisho. Kwa maoni yoyote tuachie kwenye ulimwengu wa comment. Instagram na Facebook page yetu ni Hatua TV. Brother, mambo vipi?
Fresh na kwaje?
Bomba mzee, kwema?
Kwema tu.
Harakati.
Namshukuru Mwenyezi Mungu zinasonga.
Mbona kinyonge au ndo bado mida yenyewe ya kuchanganya? Unajuaga madensa ni watu ambao wana vibe muda wote.
Sasa unajua imekuwa mapema mapema nini? Ya kidogo nimetoka kuamka sasa hivi kidogo hivyo ya.
Okay.
Ya.
Sawa sawa. Bro, kwa jina lako tuseme la kutafutia ugali na kufahamu kama nani?
Jina langu la kutafutia ugali nafahamika kama Mavoko. Ya, au Voko Boy. Ya.
Mavoko huyu Rich Mavoko au maana naye alikuwa dancer bwana?
Hapana, huyu ni Mudi Mavoko.
Huyu ni Mudi Mavoko.
Ya.
Kwa nini ulijiita Mavoko mzee na sio Mudi mtu mwingine yeyote?
Inategemea na situation ya mtaani hivi na hivi. Kwa yani hilo jina naona kama lilikaa tu washikaji ile kuita Mavoko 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 mpaka limekaa, ya, mpaka limekaa hivyo. Yes.
Kuna issue nyingi ambazo mtu anaweza akazifanya bwana Mavoko. Kwa nini wewe uliamua kuingia kwenye dancing?
Niliamua kuingia kwenye dancer kwa sababu ni kitu ambacho nachokipenda kutoka katika moyo na yani ni kitu ambacho kimeni, yani nilikuwa na, kuna watu wengi walikuwa na ni yani nilikuwa nawafuatilia mpaka yani kuni inspire mpaka nimeingia kwenye dancer. Yeah.
Tuweza tukawapa maua yao labda wawili watatu ambao walikuvutia zaidi mpaka ukaingia kwenye dance.
Yeah, wapo ambao nilikuwa nafuatia long time ago, japokuwa wengine walikuwa sio kwenye game, ila wapo ambao walinifanya mpaka mimi niwe kwenye dance. Yeah.
Sawa sawa. Dancing na music ni vitu ambavyo huwa huwezi ukaviseparate, si ndio? Wewe na kwa vyovyote pia ni mdau wa muziki vile vile, si ndio?
Yeah, kabisa.
Na muziki upi ambao unafuatilia zaidi hapa nyumbani au nje?
Mimi muziki ambao naufuatilia ni muziki wa nyumbani na nje, ila wa ndani naufuatilia sana kwa sababu ndo culture yetu yeye.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Kwa wewe ni moja kati ya vijana ambao wanaamini nyumbani kwanza.
Sana yani kuliko nje, kwa sababu naamini cha nyumbani ndo kizuri zaidi na tukipe kipaumbele kuliko cha nje, kwa sababu hata wenzetu wana kiamini chao afu ndo wana Kuja kukipenda cha nje. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye kwanza nakipenda sana cha ndani kuliko cha nje. Yeah.
Na saizi kumekuwa na kelele ama na wimbi kubwa sana, wadau wengi wa muziki wanasema ni muda wa wasanii wetu kutupeleka kimataifa zaidi. Unahisi tunatusua?
Yeah, tunaweza tukatusua. Tunaweza kutusua kabisa. Yaani kinawezekana kwa sababu ukizungumzia mziki wetu wa Bongo Flava ni mziki ambao ni tofauti na miziki mingine. Na hata nyewe sisi tuna mziki wetu ambao tunazungumzia kama mziki wa Singeli. Ni mziki ambao unatutambulisha wa Tanzania na yani kimataifa zaidi, kwa sababu tunaona kabisa kuna baadhi ya wasanii wa Singeli sasa hivi washaanza kufanya tour ni sehemu tofauti tofauti, na watu wanapenda kuona kwamba kitu ambacho tunachokifanya. Yeah.
Sawa sawa. Kwa wewe umejikita zaidi kwenye singeli mzee?
Hapana, mimi ni dance. Kwa hiyo dance sichagui yani mziki wote ambao upo mbele yangu na unatakiwa kufanya, mimi nakuwa nafanya. Yeah.
Na hivi madancers mnakuwa na wasanii wenu maalum au pia kuna wale ambao mnaweza mkachukuliwa na kwenda kufanya kazi na msanii yeyote? Wewe uko upande upi?
Mimi ni dancer ambaye kwamba sina msanii maalum. Yeah, anafanya kazi zangu mwenyewe binafsi. Inapotokea wana kuna kazi au msanii ambaye bwana anahitaji tushuti tufanye show, tunakaa naye chini tunazungumza naye. Yeah, tunafanya hivyo. Yeah. Mwenyezi Mungu nimefanya kidogo na wasanii wengi, lakini nilikuwa navutiwa sana kufanya kazi na Harmonize. Yeah. Yeah, nimependa kufanya naye kazi sana kwa sababu sijabahatika sasa hivi yani kufanya naye kazi, ila kwamba nilikuwa napenda sana kufanya naye kazi. Unajua kuna pigo fulani ambazo nilikuwa nazikubali kutoka kwa Mwamba yani. Yaani Mwamba kwamba anaitia disc fulani hivi, hata mimi mwenyewe naamini ninazo.
Okay.
Yeah,
Ni kama mambo ambayo unahisi mkifanya naye kazi mnaweza mkaendana msisumbuane.
yani kabisa yani. Yani kabisa yeah, hivyo hivyo yani.
Tikadi zipi hizo mwanangu au ndo?
Hapana, afu mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Namshukuru Mwenyezi Mungu nimejaliwa ni ya mimi nipo naumwa ni vitu hivyo mimi situmii. Yani ya hivyo. Yeah.
So ina maana ni kwa upande wa kazi zaidi.
Yani kwa upande wa kazi tu, kwa sababu unajua japokuwa kuna maneno yanazungumzika mitaani nini stories hapa na pale, lakini naamini kwamba inaweza kama mtu anazungumza tu kwa ajili ya kumchafulia mtu au vipi, lakini mimi ninavyoona, kwa sababu sio mara moja mara mbili nishaye kukutana naye pande fulani, namuona mtu ambaye mwenye habari zake sana, japokuwa ndio hivyo skendo zinafanya kwamba yani inaweza kwamba ikamfanya mtu kumtengeneza au kumharibia. Yeah, kwa sababu unajua sasa hivi kuna changamoto za kimziki, yani wasanii wenyewe, wasanii kwa wasanii, kuna mambo ambayo yanakuwa yanaendelea. Lakini mimi naamini kwamba ni mtu mmoja yupo peace na anafanya kazi zake nzuri, nasikiliza. Yeah, hivyo tuna enjoy. Yeah.
Nimependa kitu ulichokizungumza kwamba wakati mwingine wewe skendo huwa huzipi nafasi sana, unaangalia ni namna gani mtu mnaweza mkabol naye kwenye chemistry. Unadhani ni kitu gani hasa cha kipekee ambacho Harmonize anaweza akakupatia ama akawa nacho ukajiona yes, hapa nimefanya kazi na msanii ambaye nilikuwa natamani kukutana na hiki kitu?
Yeah, kitu ambacho anacho mshikaji, mimi naamini kwamba ana uwezo kuwapa wasanii au madansi supporter. Unajua kuna baadhi ya wasanii tayari washafanya hivyo na wamewapa madansa supporter. Tunaona watu wanaishi kupitia dance. Lakini naamini kwamba kuna watu wengi hawaamini kupitia dance, lakini dance ni kitu ambacho kinachofanya ni music. Kuna wakati wa kusikiza music, kuna wakati wa kuona music ya au performances zinapofanyika. Kwa hiyo yani msanii anapomtumia dancer kufanya show, kwa kuna yani kuna picha ambayo inayoleta yani ni tofauti kabisa, kwa sababu unaweza kuamini ya yani mvuto unakuwa mkubwa sana, kama hivyo unavyoamini kwamba Nigeria unakuta hata wenzetu Marekani, hata umkute msanii, hata unaweza kumkuta hata msanii wa hip hop unaona, lakini anatumia dance kwa sababu anaamini kabisa show kutengenezwa na dance au video inapambwa na madance hivyo.
Mvuto. Nimependa hicho kitu kwamba kuna baadhi ya wasanii tumeshaona wakiwapa watu nafasi. Of course, shout out kwa Mario, nimeona naye kamsogeza Chino, Chino naye anashika wengine. Yeye unamzungumziaje?
Ya, yani ndo inavyotakiwa, inapendeza. Na mimi kidogo nakuwa najipa, sio kidogo sana, najipa moyo kwa sababu naamini kwamba kuna wasanii wana uwezo wa kufanya hiko kitu na wana uwezo kwa kuifanya dance ifike mbali, kitu kama hicho ya. Kwa hiyo support inapotoka kwa wasanii, kwa support madansa au kwa thamini madansa, naamini kwamba Tutafika mbali zaidi kama wenzetu, kwa sababu mimi naona nafuatilia kuna nchi, baadhi ya nchi za wenzetu za Afrika kwamba madansa nao wana maisha mazuri. Dansa naye anawekwa kwenye playlist ya wasanii. Ya, utakuta ndio maana dakika ya mwisho unamkuta mtu anafanya dance afu mwisho wa siku anakuwa na kitu chake kingine official. Kama mtu mwingine utakuta anaimba, mtu mwingine atakuwa anapiga vyombo vya mziki. Ya, kwa hiyo kutoka kwenye nafasi moja kwenda kwenye nafasi nyingine, mtu ajutii kwa kitu ambacho kilichomtoa. Ndio hivyo. Lakini mimi naamini kwamba Marioo kafanya kitu kizuri sana. Yaani kafanya kitu kizuri sana. Ya, kumuinua Chino mpaka kufika hapa na yeye kuwapa support wenzake. Kitu kama hicho.
Binafsi navutiwa na jamaa kwa sababu ni mtu ambaye inaonyesha dhahiri kabisa anafahamu anachokitafuta na anajua kitu gani anachokifanya. Nikirudi kwako Bwana Mavoko ama Voko Boy, ukipewa nafasi ya kukutana na Harmonize huyu hapa, utamwambia nini? Au popote kama anakusikia na anakuona utamwambia nini?
Mimi cha kumwambia kwamba mimi napenda kazi zake na napenda kufanya naye kazi, na ningepata bahati ya kufanya naye kazi tutaweza kufanya kitu kizuri zaidi, kwa sababu mimi mwenyewe naamini niko choreography, najua kutengeneza show na dance vizuri, na nafanya mziki wa aina yoyote. Ya, nafanya culture, nafanya dance za kawaida hivyo, kwamba mimi naamini nitapokutana naye na kupata nafasi au kama ananisikia, kwamba naamini kwamba tuna uwezo wa kufanya kitu kizuri zaidi. Yeah.
Mimi naamini nikikutana naye ama akiniona tuna uwezo wa kufanya kitu kizuri zaidi. Nikirejea kwako Bwana Mavoko, moja kati ya kitu ambacho kinamkumba saizi mshikaji ni hizi skendo kama ulivyosema kwamba jamaa baadaye akafika naye akaongea sana kwamba design kama mahusiano yanamkimbiza sana ndugu yetu, yanachukua nafasi kubwa sana ya maisha yake. Comment yako ni ipi katika hili? Unahisi inaweza ikamharibia career yake au unadhani anaweza akapambana navyo na akaachana navyo?
Mimi naamini Harmonize ni mtu mkubwa bwana. Yaani kitu kama hicho mimi naona kama kwa upande wake ni kitu simple sana. Kwamba Harmonize kuhusu masuala ya mahusiano, mimi naomba asiweke kipaumbele sana. Yaani mimi naomba akiweke kipaumbele ni kazi. Kwa sababu yeye ni mtu mkubwa, anajulikana na watu wengi na anaweza kuwa na mwanamke aina yoyote. Kwa hiyo mimi naona kwamba mapenzi yasimweke sana busy kuliko kazi. Kwa hiyo mimi naamini anapofanya kazi kila kitu kinakuja, kwa sababu aamini kwamba ametokea wapi mpaka sasa hivi leo yuko wapi. Kwa hiyo akikiendekeza kitu fulani anaweza akapoteza. Bado umri unaruhusu kufanya vitu vizuri, bado umri unaruhusu kuwa na mwanamke aina yoyote. Yeah, ndani na nje ya Tanzania. Hivyo.
Nimependa kwamba anaweza muda unaruhusu kwamba anaweza kawa na mwanamke wa aina yoyote yule. Mwisho kabisa tukimwacha pembeni Harmonize, tuzungumzie muziki wetu kwa ujumla. Comment yako ni ipi bro?
Mi comment yangu kwa dancers, kwa producers, ya kwa wanamuziki wenyewe kwamba tuna changamoto kidogo ya kufanya kucha yangu ya kupambanua akili. Unajua mimi nafuatilia sana muziki, lakini tusijitupe sana kwa wenzetu. Yaani tusikisahau sana chetu. Tunaamini kwamba mapiano ndio ipo katika yani kwamba ipo katika level sasa hivi, naona, lakini kwamba tukiamini chetu.
Na madensa nyinyi ndo mnaishi nacho kweli?
Sasa unajua inategemea, kwa sababu ndo kinachofanywa. Kwa hiyo lazima upite nacho. Hakuna namna, lakini kwamba mimi naamini kwamba tunapokuwa na chetu, tunafanya chetu. I say mimi yani nakuwa najisikia happy sana kucheza cha kwetu kuliko cha mtu. Yeah, ndio maana mimi nakwambia ni kwamba
nafanya mpaka hizi cultural dance.
Yeah, kwamba naamini kwamba ndio chetu, kwamba hata leo naweza nikatoka hapa nikaenda nchi yoyote, sio kwa ajili ya mapiano, hapana. Siwezi kwenda South Africa sasa hivi nikasema mimi natokea Tanzania kwa ajili ya mapiano, hapana. Na kitu chetu kutoka Tanzania official, kwamba mtu akikiona asema yes, hiki ni kitu chao. Unaona kama labda mziki wa Singeli. Mimi naamini mziki wa Singeli ni mziki mkubwa sana ambao unaweza kutufanya tukafika mbali zaidi. Serious nasema. Yeah, na mziki wetu tunaamini kwamba tuliona nyuma enzi za mabraza, mafaza walopita, naona masista walikuwa wanafanya bongo flava. Yaani kwamba kinaeleweka, ukikuta kipindi kile kina Juma Nature wanaimba mziki kweli kweli, unasikilizika, ni bongo flava, ni chetu wenyewe. Yeah, hivyo mimi naamini kwamba tukifanya chetu na tukikiboresha zaidi tunatoboa.
Mimi naamini kwamba producers wanaweza kwamba wakachukua yani wakachukua ladha fulani kutoka katika singeli, ladha fulani kwenye Bongo Flava, wakatafutwa yani kitu katoka kionjo kikali sana, kinawezekana. Yeah.
Kwa wewe bado na wewe kilio chako ni sawa na wadau wengi wa muziki kwamba kuna umuhimu sasa wa kuirudisha ile Bongo Flava yetu halisi ama ule muziki wetu hata wa asili tuishi nao.
Kabisa yani, kabisa. Na mimi naamini kwamba mziki wetu unapendwa na watu wengi sana. Yaani ukiangalia Afrika nzima mziki wetu unapendwa na watu wengi sana. Alafu sisi tumejaliwa kitu kimoja, Mwenyezi Mungu ametujalia Tanzania kwamba tuna makabila tofauti tofauti. Yeah. Kwa hiyo tuna uwezo wa kumix yani vitu tofauti tofauti. Yeah, hivyo.
Okay. Unadhani kilichotufanya labda samani, naweza nikawa nakupa swali zito zaidi, lakini tayari tupo kwenye tasnia, tupo kwenye sanaa na ni muhimu sisi wenyewe tuzungumze haya. Unadhani tulifeli wapi zaidi mpaka tukaja kuangukia hapa?
Mimi naamini kwamba kufikiria au na soko ambalo tunavyotaka. Ufikiriaji kidogo ulikuwa chini zaidi, au sijajua kwamba labda mtu anafanya vile kwa ajili ya aweze kupata kolabo kupitia wanamuziki wengine wa nje ama vipi, lakini mimi naamini kwamba kufikiria, yani kufikiria kulikuwa bado wasanii na maproducers walikuwa hawafikirii kwamba hiki kitu kwamba tunakifanya tunajipoteza vipi katika ulimwengu wa sanaa. Yeah. Kwa sababu mimi nakumbuka miaka iliyopita walikuja hadi Makilikili. Makilikili yani walikuwa wanafanya kitu chao, yani kwamba yani kila mtu alikuwa sana, yani kila mtu alikuwa anakizungumzia. Anasema yes kwamba washikaji wanafanya jambo. Na kweli walikuja na staili zao wakawa wanafanya, kila mtu akawa anaona, anakaa anapenda, sema kwamba da, hawa watu kweli wanafanya hivyo, wakapata mialiko sehemu tofauti tofauti hivi na hivi na hivi. Mimi nategemea hivyo kwamba ifike siku kwamba hata sisi Tanzania kwamba tuseme kwamba tunapofanya mziki wetu kila sehemu, yani watu wapate hamu ya kutuita, wapate hamu ya wana kitu chao yani official hivyo.
Shukrani sana Bwana Mavoko. Nadhani hii ni wake up call kwa producers, lakini pia hata wasanii wenzetu. Haimaanishi tuachane na Bongo Flava kabisa, lakini basi tuipe nafasi na nguvu hata hii singeli ambayo ndo mziki wetu kwa mujibu wa mawazo ya Bwana Mavoko hapa. Bro, mimi nakupa airtime. Unapatikanaje katika mitandao ya kijamii na mtu yeyote ambaye anatamani kufanya na wewe kazi anakupataje?
Okay. Mimi Facebook natumia Vocal Boy TZ. Yeah, Insta hivyo hivyo natumia Vocal Boy TZ. Yeah.
Na mtu ambaye labda anapenda kushuhudia mazoezi yenu kabla hajakuweka kwenye ngoma yake, mnapatikana wapi?
Sisi tunapatikana Temeke kwa Azizi Ali. Yeah, ukifika tu Temeke kwa Azizi Ali, sehemu moja ni karibia na Shell, ni CCM kubwa, tuko na hall kubwa ambayo tunafanya mazoezi kila, yani tupo kila wiki. Yani kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, na tunafanya dance tofauti tofauti. Kwa hiyo tunafanya dance za kawaida, tunafanya choreography, tunafanya culture, hivyo tunapiga ngoma. Ya, kwa mtu mwenyewe anaweza kapenda kwamba bwana, mimi nataka nijifunze ngoma, mimi nataka nijifunze kuimba, mimi nataka nijifunze kucheza. Hivyo tunawapa watu kipaumbele, tunafanya kwa sababu tunaamini kwamba sisi tupo, kesho hatupo. Na Tanzania ni kwamba tunaamini kwamba iwe tofauti mbeleni. Yeah.
Mimi nimechota busara hapa. Nadhani ni muhimu kusapoti vya kwetu, tumuunge mkono, tuwaunge mkono vijana wenzetu kama alivyokuelekeza. Fuata hiyo address kwa Azizi Ali, Temeke CCM, unaweza kukutana na vijana hapo, lakini pia unaweza kumcheck kwenye mitandao yake ya kijamii kama alivyokuambia. Anaitwa Bwana Vocal Boy, right? Yes, Vocal Boy TZ. Hii ni Hatua TV. Umejifunza nini na una swali lipi la kumuuliza Vocal Boy TZ? Kama tutakutana naye tena basi uje tumuulize. Tuandikie kwenye ulimwengu wa comment hapo, lakini pia usisahau kusubscribe na kutana na notification. Hii ni Hatua TV with you everywhere. Instagram na Facebook page yetu ni Hatua TV. Tufuate huko kwa ajili ya updates na mambo tofauti tofauti. Ciao.